Assalamu alaikum, karibuni Faiza's Kitchen, na leo nimewapikia viazi vya nazi, na hivi ndivyo viazi vyetu vya nazi vitakavyokuwa. Na viazi hivi ni vitamu tena vitamu sana, na tumetumia nazi. Sikutia nyama, lakini ukipenda unaweza kutia nyama. Alright. So kwa juu tutatia nazi hapa, ndo vikaitwa viazi vya nazi, sababu tunatia nazi juu ya viazi baada ya kuiva. Na kama hii mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yangu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zangu na pia kucomment ukipenda mapishi haya. Okay, kwa hiyo kaa nami hadi tamati tupike viazi vyetu vya nazi, na we pia uweze kupikia familia yako ama kujaribu mapishi haya. Na ingredients zetu za leo ni kama vifuatavyo: viazi ambavyo ndo hivi nimevikata nikaviosha, vitunguu, tomato ambao nimeisaga ukipenda, niko na nazi nyepesi na krimu nzito, niko na kitunguu thomu na tangawizi, niko na dania, pilipili boga na iliki mbili tatu na pilipili mbichi, chumvi na turmeric ambao ni manjano. Kwa hiyo moja kwa moja tutapanga viazi vyetu ndani ya sufuria kidogo kidogo. Okay, kisha tukishatia viazi vyetu tutatia na kitunguu ambacho tumekikata. Utapanga kitunguu chako vizuri. Alafu tutatia na pilipili boga. Mimi nimetumia hili la yellow, lakini unaweza kutumia lolote. Utatia na tomu yako na tangawizi, utatia na iliki hizi. Ukipenda utazifungua, ukipenda utazitia tu vile vile, kwa sababu ya harufu tu nimetumia iliki. Okay. Tutatia na sosi yetu ya tomato. Hizi ni tomato nikoko nimezisaga, na kama nilivyosema awali unaweza tu kukatia tomato kwa juu vile unavyopenda wewe. Kisha tutatia na chumvi, tutatia na turmeric, kisha tutamimina tui letu la kwanza jepesi kwenye viazi vyetu, na lisiwe lingi sana kwa sababu hatutaki viazi vyetu vivurujike. Kisha tutabandika viazi vyetu kwenye jiko tayari kuvipika. Tutatia dania yetu na pilipili, kisha tutavifinika, vitajipika. Uangalie viive kidogo sana, viive kidogo kidogo, visivurugike. Alafu huku kwenye sufuria nyingine tutatia nazi ile nzito ama cream ili kuipika kwa sababu ya kufanya lile tui zito. Kisha tutalikoroga, kama unaona krimu ni nzito, maji ni kidogo, utakoroga. Kisha tutaiweka motoni, tutaendelea kuikoroga mpaka iwe nzito. Tutaipika mpaka iive iwe nzito, alafu tutaiweka pembeni ili kungojea viazi vyetu viive. Kama unavyoona nazi yetu imeanza kuwa nzito. Tutaiepua hapo, tutaiweka kando, na viazi vyetu pia hapa vimeiva. Kama unavyoviona vimeiva, vinapendeza, vinavutia. Tutatia nazi yetu kwa juu. Na mapishi haya ni rahisi sana, usisahau na wewe kupika. Asanteni sana kwa kutizama video yangu. Karibuni tena Faiza's Kitchen.